Naam, assalamu alaikum mwanafunzi. Ni matumaini yangu kwamba u mzima na buheri wa hamsa wa 20. Hata mimi ni mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu. Karibu katika kipindi hiki cha Kiswahili ambapo leo tutakuwa tukijifunza kuhusu msamiati wa vyakula na mapishi mbalimbali. Nadhani unajua chakula ni chochote ambacho kinatiwa tumboni kwa lengo la kuimarisha afya ya mwili wa binadamu, wanyama na kadhalika. Hicho ni chakula. Na mapishi ni vyakula ambavyo vimepikwa. Bila shaka tunasema hayo ni mapishi. Naam, nataka tuangalie vyakula na mapishi mbalimbali. Kwa mfano kuna kiamsha kinywa. Kiamsha kinywa mwanafunzi, hiki ni chakula kinacholiwa asubuhi. Kiamsha kinywa ni neno moja, ni nomino ambata, hufai kutenganisha, hufai kuandika kiamsha alafu kinywa, ni kiamsha kinywa. Kiamsha kinywa mwanafunzi pia kinaweza itwa kisebeho. Kiamsha kinywa mwanafunzi pia kinaweza itwa kisebeho. Hiki kiamsha kinywa mwanafunzi pia kinaweza itwa staftahi, chakula kinacholiwa asubuhi. Alafu mwanafunzi, kuna kile chakula ambacho kinaliwa wakati wa adhuhuri. Naam, nadhani unajua adhuhuri ni wakati upi? Kati ya saa 6 mchana mpaka saa 8. Hicho kipindi kinaitwa kipindi cha adhuhuri. Kwa hivyo chakula ambacho kinaliwa wakati huo kinaitwa chamcha, yani chakula cha mchana. Watu wengine hukiita kishuka. Halafu mwanafunzi, kuna kile chakula ambacho kinaliwa jioni. Chakula cha jioni mwanafunzi kinaitwa kijio. Kijio pia unaweza kiita chajio. Chakula cha jioni. Chakula cha jioni mwanafunzi pia unaweza kiita kilalio. Halafu mwanafunzi, kuna kile chakula ambacho kimelala halafu kinaliwa siku inayofuata. Kwa mfano kimepikwa leo lakini kitaliwa kesho. Kwa hivyo chakula ambacho kimelala, chakula kilicholala kinaitwa uporo. Pia unaweza kiita kiporo. Pia unaweza kiita bario. Kiporo, uporo, pia unaweza sema bario. Na pia kuna neno jingine ambalo linamaanisha chakula kilicholala. Mwiku ni chakula kilicholala mwanafunzi. Naam, kuna vyakula vingine mbalimbali. Kwa mfano kuna ugali ambao pia unaitwa sima, kila mtu anajua ugali. Alafu kuna chakula kikuu. Chakula kikuu ni kipi? Chakula kikuu ni zao kuu ambalo watu wa eneo fulani hulitumia zaidi kwa chakula, yani staple food. Hicho ni chakula kikuu. Kwa mfano katika nchi ya Kenya, chakula kikuu ni mahindi ambayo ndio yanatumiwa, yanasagwa, alafu ule unga unatumiwa kupikia ugali na uji. Kuna wali. Wali bila shaka ni mchele uliopikwa, tunasema ni wali, ngeli ya uu. Na pia wali unaweza uita machaza. Kuna pilau. Pilau ni wali uliopikwa kwa kuchanganya viungo mbalimbali pamoja na kitoweo cha nyama, unaitwa pilau. Alafu kuna biriani, wali wa samli uliochanganywa na nyama iliyokaangwa, huo wali unaitwa biriani. Kuna mashendea. Mashendea mwanafunzi ni wali maji maji, pia huitwa ubwabwa. Wali ambao ni maji maji tunaweza sema ni mashendea ama ubwabwa. Kuna pukute mwanafunzi, ngeli ya izi. Pukute ni wali uliopikwa kwa kumwaga maji kabla ya kukauka ili kufanya punje za mchele zishikane. Kwa hivyo huu ni wali unaopikwa kwa maji mengi, wali wa kuchemshwa. Alafu kuna kaimati. Kaimati ni andazi dogo la duara lililochovywa kwenye shira, kaimati. Alafu kuna chapati. Chapati mwanafunzi ni mkate bapa unaochomwa kwa mafuta. Alafu kuna sambusa. Sambusa ni andazi la pembe tatu lililotiwa nyama, vitunguu, pilipili na viungo vinginevyo ambalo hupikwa kwa kutokoswa katika mafuta. Kuna kande. Kande mwanafunzi ni chakula kinachopikwa kwa kuchanganya punje za mahindi na maharagwe au kunde, pia huitwa pure. Niliona hata neno githeri sasa limekubalika. Kwa hivyo githeri ndio pure ama kande. Kuna kitumbua. Kitumbua ni andazi la mviringo lililotengenezwa kwa unga wa mchele na sukari kwa kuchomwa kwenye mafuta ya samli. Ni kitumbua. Kumbuka kuna ule msemo kitumbua kimeingia mchanga, maanake ni kwamba mambo yameharibika, mambo yametumbukia nyongo. Kuna tobosha. Tobosha ni andazi lililopikwa kwa kutumia unga, asali au sukari, tembo tamu na tui la nazi.
Tunasema hilo ni tobosha. Halafu kuna vibanzi, aina ya vyakula ama aina ya chakula kinachotokana na viazi mbatata vilivyochongwa vyembamba au kupikwa na kupikwa kwenye mafuta, pia huitwa chipsi. Watu wengi sana wanapenda chipsi. Halafu kuna mshikaki. Mshikaki ni nyama iliyokatwa vipande vipande vyembamba na vipande vipande na kuchomekwa kwenye kijiti au chuma na kuchomwa. Huo ni mshikaki, nyama iliyokatwa vipande vipande na kuchomekwa kwenye kijiti au chuma na kuchomwa. Kuna pudini. Pudini, mwanafunzi, ni chakula kitamu kinacholiwa baada ya mlo mkuu. Chakula kitamu kinacholiwa baada ya mlo mkuu, tunasema hiyo ni pudini. Alafu kuna karanga. Karanga ni njugu zilizokaangwa. Na kuna karara. Karara ni andazi tamu lililotengenezwa kwa unga na sukari na hukaangwa kwa mafuta. Kuna mandondo. Mandondo ni maharagwe yaliyopikwa. Je, ndovi? Ndovi ni ndizi zilizopikwa, pia huitwa izu. Ndizi zilizopikwa tunasema ni ndovu. Ni ndovi, kunradhi, ndovi ama izu. Alafu andazi ni mkate mdogo kama kitumbua unaochomwa kwa mafuta. Kuna kitobosha, andazi la duara lililotengenezwa kwa unga wa ngano, pia huitwa kitobonya. Alafu kuna kitoweo. Kitoweo ni kitu kama vile mchuzi, mboga, samaki au nyama kinachotumiwa kwa kulia chakula, kwa mfano ugali. Ukitaka kula ugali utahitaji kitoweo kama mboga, mchuzi na kadhalika. Kuna makombo. Makombo ni mabaki ya chakula baada ya kula, pia huitwa masazo. Alafu kuna udoho. Udoho ni vyakula au vitafunio vinavyonunuliwa hasa mitaani kama vile peremende, biskuti, karanga na kadhalika. Tunasema huo ni udoho. Naam. Halafu kuna viungo vya mapishi. Viungo vya mapishi, mwanafunzi, ni vile vitu vinavyotumiwa ili kuongezea ladha kwenye chakula. Bila shaka unapenda chakula kitamu. Ili chakula kiwe kitamu utahitaji kutumia vitu fulani vya kuongezea ladha. Vinaitwa viungo. Vinaitwa viungo kwa sababu vinatumiwa kuungia mchuzi. Tunaunga mchuzi, mwanafunzi. Viungo vya mapishi ni kama pilipili manga, siki, tangawizi, pilipili hoho, dania, kitunguu saumu, karafuu, chumvi, mdalasini, pilipili tamu, jira, bizari, iliki, magadi, nyanya, giligilani, lavani au vanila. Hivyo vyote tunaviita nini? Viungo vya mapishi. Halafu mwanafunzi, kuna vile vitendo ambavyo vinafanyika katika shughuli ya upishi. Kwa mfano, kuna kuchemsha, kuna kuepua chungu kutoka jikoni, kuna kukoroga, kuna kupara samaki, kutoa yale magamba ya samaki, kuna kutokosa, yaani kupika kwa kutumia maji, kuna kukanza. Kukanza ni kupasha kitu moto. Alafu kuna kusonga kitu kama ugali, kuna kumimina, kwa mfano mikate ya kumimina, kuna pekecha moto, kudondoa, dondoa, tunadondoa nafaka, kuna kupasha moto, kuna banika, kuna kuwasha moto, kufanya moto wake, kuna kukuna kama nazi hivi, kuna kupuliza moto, kuna kumenya, kuna kuambua, kuna kuchuja, kuna kuchunga, kuna kuvumbika, pika, pepeta, oka, koka, sindika, kaanga, umuka, twanga, injika, andika meza, teleka chungu, songa ugali na kadhalika. Hivyo ni baadhi ya vitendo ambavyo vinatumika pale jikoni. Ningetaka utumie kamusi yako, mwanafunzi, utafute maana ya vitendo hivyo ambavyo nimekutajia. Unaweza rudia rudia video yako ili uweze kujua nimesema nini na nini na nini. Utafute kwenye kamusi uweze kujua maana ya vitendo hivyo. Asante sana mwanafunzi kwa kuwa nami, tukutane katika kipindi kijacho. Kwa heri.